Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ni rasmi sasa, mashabiki wa Young Dar es Salaam Africans sasa kuona ule udambudambi wa nahodha wao Ibrahim Ajibu Migomba amewaga na anakuwa ya pipa kwenda kuanza changamoto za soka mpya DR Congo, timu yake mpya TPD Mazembe, ambako Dream Online TV tunalijua kwamba dau la Ajibu mezani ni milioni 120 ya Yanga haijafunika nalo kwa vile alishamaliza mkataba wao na hawajanufaika kwa kiwango hicho alichokipokea, ikiwa ni kwa mara nyingine tena. Meneja wa mchezaji huyo Athman Ajib amesema kuwa mambo ni moto, mteja wake anaondoka jumla kwa muda wowote kuelekea Kongo, kwani mazungumzo yamefikia patamu. Mambo kwa sasa ni moto. Ajib anasepa zake Yanga, na kuhusu dau lake na masuala mengine ya muhimu tunazungumza, ili kwa sasa habari ni kwamba anaondoka Yanga na anakwenda Mazembe. Hayo amesema Ajib. Alipofuatwa Ibrahim Ajibu azungumzie swala hilo, alijibu kwa kifupi, ni jambo jema kwangu na timu yangu ya Young Dar es Salaam Africans. Amemtaja Manara. Ajibu ameaga mashabiki wake huku akimtaja Haji Manara kuwa ni mmoja ambao wamefanya afanikiwe. Amesema maneno hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao kulisomeka hivi: nimepitia katika klabu nyingi, sitaacha kuwashukuru Simba maana ndio walionifanya nikafanikiwa. Hapa kwa nafasi pekee, Haji Sunday Manara amekuwa mtu wa hamasa kutoka moyoni pamoja na kujenga saikolojia ya kila mchezaji anayestahili heshima. Pongezi kwa Yanga, miaka miwili imekuwa baraka kwangu licha ya changamoto za kimaisha na upendo wa maisha mashabiki wake ni mwingi na shindwa cha kuwalipa zaidi ya asante. Mlitujali heshima, utu licha ya kuwaudhi na kuwakera, licha pia mlisahau yote na nitakumbuka kwa mema yote viongozi na benchi la ufundi, kila mmoja kwa mchango wake zaidi. Mungu awabariki. Haya aliyazungumza Ibrahim Ajibu Migomba wakati wa salamu zake za kuaga kuelekea katika klabu ya TPD Mazembe Englebert ambako amesajiliwa kwa hela za Kimarekani dola kadhaa, lakini pia pesa za Kitanzania ikiwa ni milioni 120 za Kitanzania, pesa ndefu kweli kweli, ambako Yanga wenyewe hawajafaidika na hela hizi, ikiwa ni sehemu mojawapo pia kuhakikisha kwamba Ibrahim Ajibu anaondoka akiwa kama mchezaji huru kuelekea katika timu ya TPD Mazembe Englebert ya DR Congo, akiwa amemaliza mkataba wake na Young Dar es Salaam Africans, na muda wowote kuanzia sasa Ibrahim Ajibu Migomba kwea pipa kuelekea kule DR Congo katika na kufanya vipimo, lakini pia na kumalizana na mambo mengine mbalimbali kuhusiana na klabu hiyo ya TPD Mazembe Englebert ambayo pia itashiriki klabu bingwa Afrika msimu ujao. Kwa hiyo tutamshuhudia Ibrahim Ajibu Migomba katika klabu bingwa barani Afrika msimu ujao kwa mara nyingine, baada ya kuweza kutokucheza kwa miaka kadhaa mashindano yote ya kimataifa na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Anova kutokea hapa Dream Online TV, ni kukaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na hayo uweze kupokea taarifa hizi zote kutokea Tanzania na nje ya Tanzania pia kwa ujumla. Kisha na subscribe, bonyeza maandishi mekundu na subscribe. Baada ya hapo unakuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV, ikiwa ni sehemu moja tu ambayo unaweza kupata taarifa zote hizi. Acha maoni yako kuhusiana na hili, baada ya hapo tutayasoma na kuyapitia kupitia hapa hapa Dream Online TV.